MCL Digital.
Mechi ya nne mfululizo Simba anapata ushindi wa mwishoni kabisa. Unazungumziaje brother?
Ni kweli, yani mfumo wa kocha kwa mimi kwanza siuelewi. Na huu mfumo wake wa kuja kumchezesha striker mmoja mbele kwa Simba, kila mtu anashangaa huu mfumo.
Inakuwa ngumu.
Ni ngumu. Sisi tumeshazoea kuchezeshwa double striker. Ushaelewa? Na leo tumeshindwa kabisa kudominate katikati kwa sababu unavyoiona Polisi kuna watu wazuri ambao wana experience sana.
Sana.
Namba 6 amesimama Pato Ngonyani. Juu amesimama Baraka Majogoro. Namba 10 pale amesimama Kaeza, namba 11 amesimama Sabilo. Kwa hiyo wale vijana kwanza utatokaje kwa wale vijana? Sasa kocha kama kuna benchi la ufundi, na sidhani kwa nini Matola anajua kabisa, siwezi kujua labda kwenye benchi la ufundi kuna matatizo gani. Yeye Matola anafahamu vizuri uzuri wa wale vijana, lakini walikuja wakatupoteza kabisa kipindi cha kwanza. Sijui naelewa. Kwa hiyo inahitajika kocha apate watu washauri. Kama kuna matatizo ndani ya benchi la ufundi wajaribu kuliweka sawa, kwa sababu kocha yeye ni mgeni na kuna mtu kama msaidizi wake Matola anazifahamu vizuri, anafahamu vizuri ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kwa nini asimsaidie? Kama anashindwa kumsaidia, lazima wakae chini wajitathmini, kwa sababu sisi tunaumia kama mashabiki.
Goli la Boko nalizungumziaje?
Goli la Boko liko halali, ni halali kabisa.
Wapinzani wanalalamika wanasema ni offside.
Hakuna offside pale. Goli liko clear. Kwa sababu sasa hivi marefari na malanzmen wameshaingiwa na hofu. Kwa sababu iangalie kweli ile offside ya goli la Namungo ilikuwa ni offside. Lakini wale ni binadamu, walishindwa kulitafsiri vizuri. Tunakuja goli la Costi la kwanza mlifunga Meddie Kagere, ilikuwa ni goli halali, lakini refari na lazimeni wakalikataa ile goli. Kwa hiyo lazima tuendane na pia na maamuzi ya marefari, wale ni binadamu. Hakuna vyombo ambavyo vinatathmini yale maamuzi kama wenzetu mbele VAR. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nasemaje? Performance ya Simba tunashinda, lakini mimi sielewi. Mashabiki wote wa Simba pale leo ziko juu mpaka dakika 90. Leo ziko juu. Hakuna mtu mwenye furaha ndani ya pitch pale akiwa anashangilia. Never, hakuna.
Asante.
Hapo.
Timu inacheza lakini kuna muda inakata moto, shida ni nini? Hela wanazo, kila kitu wanacho. Sisi hatujui tatizo liko kwenye kocha au kwa wachezaji. Hilo tunaomba lifike.
Timu nzima kuna baadhi ya wachezaji.
Timu nzima sio baadhi ya wachezaji, matokeo sisi tunapata kwa mbinde. Simba sasa hivi kuja kusawazisha. Kweli kakangu leo hiji. Sisi tunataka sisi hoja ya 3 3 4 bila, ila hii habari ya Simba sasa hivi kuja kusawazisha hatuitaki. Tunaomba benchi la ufundi kama kuna shida wabadilike.
Kwa hiyo unavyodhani tatizo liko wapi?
Sijajua tatizo kwa sababu mimi siko kwenye timu, ila mimi ni shabiki ambaye naumia na matokeo kama haya. Haiwezekani Polisi Tanzania waje tuone nyumbani kwetu, tukienda kwao inakuwaje?
Kweli kabisa. Kwa matokeo kama haya unadhani mashabiki wa Simba wanaathirika?
Matokeo kama haya mashabiki wa Simba tunaathirika sana, alafu angalia watu. Sasa hivi idadi ya mashabiki wazidi kupungua kuja uwanjani kutokana na timu yetu imepunguza morali. Hivyo tu kwa kama tatizo ni benchi la ufundi wa wachezaji wabadilike.
Subscribe MCL Digital.